Kwanza ninafurahishwa na matokeo ya timu. Timu yangu inafanya vizuri au timu yetu inafanya vizuri. Kwenye mechi 9 tume draw mechi 2, tumeshinda mechi 7. Ni matokeo mazuri sana, ni rekodi nzuri sana. Kwa hiyo vijana wananitia moyo, lakini hapa katikati walikuwa na jezi zao zilikuwa zimechoka. Walipolileta lile, tulihamasishana tukawanunulia jezi na wao wenyewe wakachapa majina hayo unayoyaona. Walipenda wao kuvaa jezi ambayo kila mtu angalau anaimiliki. Lakini tumefanya utaratibu wa kuongeza jezi mbili, hizo pea mbili. Na kama umeona wenyewe wanahitaji pia mipira, mipira imechoka. Kwa hiyo mahitaji ndani ya timu ni makubwa sana, lakini nashukuru Mungu kwamba tumeendelea kupigana, kile kidogo tunachokipata tunakiweka ili timu iweze kuendelea kufanya vizuri. Na niwaombe wapenzi wa mpira tuendelee kuisupport timu yetu, timu yetu inafanya vizuri na inaweza wasishangae wakaona pengine tunapata kombe la FA hapa.
Pengine umepambana sana ukiwa kama mlezi, pengine hii hali ambayo klabu hivi sasa iko nayo inapata matokeo, nguvu gani ambayo pengine unaiongeza mkuu kwa kufanya Ndanda endelee kusalia ligi kuu na kushinda mataji mengine kama FA?
Mimi niseme sijafanya kitu chochote cha ziada zaidi ya kuwarudia wapenzi na mashabiki wa Ndanda wale wale na wadau wale ambao wanapenda mpira, ndio tunaungana nao nguvu. Niombe kitu kimoja tu, matokeo haya, mafanikio haya sio ya mtu mmoja binafsi. Sio ya Byakanwa, sio ya Welema, sio ya Mulji, sio sijui ya Ray Mudi. Matokeo haya, mafanikio haya ni ya wanamtwara wote.
Anza, matokeo umepokeaje na mmepokea jezi leo kutoka kwa mlezi wenu?
Kitu cha kwanza muhimu ni matokeo. Tumepata matokeo mazuri, tulijiandaa kwa ajili ya matokeo mazuri na tunashukuru tumepata hayo matokeo. Mchezo wa FA ni wa raundi moja tu, unacheza, unashinda, unasogea nafasi inayofuata, ukifungwa maana yake unabaki. Tunashukuru Mungu tumeendelea kuwa na matokeo mazuri. Ukijumlisha mechi za ligi pamoja na FA tuna mechi 8 ambazo hatujafungwa mpaka sasa hivi, sare 2 na tumeshinda hizo mechi nyingine ambazo zimebakia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumekuwa na wastani mzuri sana wa matokeo mazuri. Kikubwa tunawashukuru ambao wanatupa support, vijana wanapigana kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kuilinda ile rekodi ambayo tuko nayo. Jingine tumpokea jezi leo seti 2, kila jezi kwa maana ziko 26 26. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kama ni sehemu tu ya kuongeza vifaa kwenye timu yetu. Bado tulikuwa tuna uhaba wa vifaa, kwa ameongeza vifaa vitasaidia kwenye timu yetu, kwa maana jezi za kusafiria hazikuwepo, zitasaidia pia vijana kupata jezi za kusafiria na nyingine ambazo watatumia kwa ajili ya mazoezi. Tunawashukuru wadau wengine waendelee kuipa support team, kuunga mkono juhudi hizi za kimaendeleo zaidi kwa timu yetu. Kikubwa tunasafiri sasa kwenda away, tunakwenda kucheza mechi 3 za away, tunacheza na Mtibwa tarehe 29 na Lipuli tarehe 4, tarehe 7 tunacheza na Coast kule Tanga. Kama timu tumedhamiria kupata matokeo mazuri kwenye mechi hizo zote tatu, lakini hatuwezi kuwa peke yetu, lazima tuombe Mungu atupe support vijana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kule away. Kwa kikubwa wanamtwara waombee dua team, tutasafiri tarehe 27 tunakwenda kuhakikisha nako tunapata matokeo.
Nafikiri hivi vitu ambavyo unavipata ni kwa sababu ya kupata matokeo mazuri.
Ukipata matokeo mazuri siku zote watu wanaendelea kuunga mkono, kwa sababu ni ngumu mtu kutoa fedha sehemu ambayo anajua pesa yake ikienda haiwezi kuwa na furaha, bado inawezekana ikaenda na isilete kile ambacho anakihitaji. Hata nyumbani kwako mkeo akipika vizuri utamnunulia nguo baadaye, kwa maana ya kupendezeka na kile, ingawa ni jukumu lako, lakini akipika vizuri utamnunulia nguo nzuri na yeye atapendeza. Kwa hiyo tunashukuru tumepata matokeo mazuri, analeta jezi, ataleta fedha, inshallah basi tutakuwa tunaendelea kupata.